Najua umekaa attention sana kuweza kufahamu huu moyo ambao nataka niuzungumzie ni moyo gani. Na nikushauri tu, ni vizuri ukajua Kiswahili, lakini pia ni vizuri pia ukajifunza Kiingereza, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo ya Kiswahili lakini yametafsiriwa kutokana na maneno ya Kiingereza. Na kitu kibaya, kuna baadhi ya maneno ya Kiingereza ambayo yametafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili yametokana na lugha nyingine zaidi. Kwa mfano, huo moyo ambao unazungumziwa mara nyingi sana kwenye sehemu tofauti tofauti, iwe makanisani au msikitini, iwe kwenye maongezi ya kawaida, ni moyo ambao so far unakuwa regarded as subconscious mind. Na ukiangalia neno moyo ni neno la Kiswahili ambalo linatokana na neno la Kiingereza heart. Na neno hili la Kiingereza limetokana na neno la Kiebrania levi, kama jinsi unavyoweza kuona kwenye PowerPoint yetu. Neno hili levi la Kiebrania, wakizungumza neno levi, wanamaanisha kwamba sehemu ndani yetu ambayo kila tunachokiwaza kinaenda kinakaa pale, na utendaji wetu wa kimatendo katika maisha ya kawaida inatokana na kile ambacho kipo kimetunzwa ndani ya moyo wetu, kwa maana ya kwamba subconscious mind. Kwa leo hii ukizungumza kuhusiana na habari za moyo, sio moyo ambao unaugusa hapa, ni moyo ambao ni mind activity, ambao so far ni thought activities, kama jinsi ambavyo tumekuwa tumesema ya kwamba hii ni sehemu ambayo inatunza tunavyoviwaza. Sasa kwa namna ajabu sana inatunza, kwa sababu haitunzi kama wazo, inatunza kama kitu. Kwa mfano, ndio maana tumesema ya kwamba unafikiria kwenda kula chips, ukienda kula chips na kwamba ninakuwa ume externalize kile au lile wazo la kula chips. Kwa mfano, unataka kufanya diet ya kuanza kula matunda, lakini umeshazoea kula chips, lakini mwisho wa siku kwa sababu kilichopo ndani ya moyo wako ni chips, unashindwa kuendelea kula matunda kwa sababu kinachotokea katika maisha yako ni kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Niongee tu kidogo kwa kifupi. Kuna watu ambao wanapata shida sana wakiishi kwenye mapenzi kwa sababu kwenye mioyo yao huwa wanatunza watu. Sasa kitu kibaya kinachotokea ni kwamba ukimweka mtu kwenye moyo wako, kwa maana ya mind, kwa maana ya subconscious mind, akiondoka, kumbuka anakuwa amebaki na wewe hauna mamlaka ya kuingia na kumtoa kwenye moyo wako. Anaendelea kukusumbua sana. Ndio maana wengi wanafikia hatua za kujiua au kukata tamaa za maisha. Wengine wanakuwa ma play boys, wengine wanakuwa ma play girls. Kwa sababu gani? Wameweka mtu ndani ya moyo wake. Mwisho wa siku mtu ameondoka, hawezi kumtoa. Anasema kila nikikaa na kuwaza. Kwa sababu gani? Amemweka kwenye moyo wake. Kwa huo moyo ambao unazungumziwa, asilimia kubwa ni subconscious mind. Na subconscious mind ni emotional mind, iko very emotional, ni hisia inayofanya kazi kwa ukaribu sana na hisia zako. Kwa lugha nyingine wanaita subjective mind, ni mind ambayo niko below ya conscious mind. Kwa kwenye subconscious mind idea inapoingia ina dominate, ikishaingia tayari inafanya kazi. Na kumbuka kwenye conscious mind wewe una uwezo ku accept au ku reject, lakini kwenye subconscious mind hakuna uwezo uliokuwa nao wewe kuweza ku accept kitu au kuweza ku reject kitu. Kitu pekee kinachofanyika kwenye subconscious, ile idea ambayo inakuwa imeingia, cha kwanza subconscious haichagui. Unachokiwaza kibaya, unachokiwaza kizuri, kinaingia kwenye subconscious mind. Uamuzi upo kwenye conscious mind ku accept au ku reject, lakini kwenye subconscious mind do not choose what to put in inside, kwa sababu inaamua au inaamini kwamba conscious mind imeshafanya kazi yake ku accept au ku reject. Kwa wazo lolote baya au mfumo wote wa maisha ambao unakuwa unauishi ni kutokana na maamuzi ambao umeamua kukubali wa mfumo au kukataa wa mfumo. Kwa kwenye subconscious mind, subconscious mind do not choose. Na kumbuka subconscious mind, it is your heart. Haichagui. Kitu cha pili kuhusiana na subconscious mind ni kwamba yenyewe inafanya storage. Ina accept kwa maana ya kureceive, lakini pia inafanya storage. Na kwa maana kufanya storage yenyewe, it keep memory. Kwa maana ya kutunza kumbukumbu ya kwamba utakapohitaji kitendo kile kile siku nyingine pia inafanyaje? Inafanyika. Mfano mzuri, watu ambao wanajihusisha na uvutaji wa madawa ya kulevya. Ndio maana wanapata shida sana kutoka kwenye mfumo mmoja au kuyaacha yale madawa kwenda kwenye kuishi katika mfumo kutotumia madawa. Na this is very interesting kwa sababu wanavyozidi kutumia inaingia kwenye subconscious mind, na ikishaingia kwenye subconscious mind tayari, kumbuka anapopelekwa rehab kwa ajili ya kufanyiwa process ya kuacha kutumia madawa ya kulevya, wanadili na conscious mind yake. Kinachotokea ni kwamba huyu mtu anaishi kwenye maisha magumu sana, kwa sababu tayari mwili wake una pick data from the subconscious mind. Kumbuka tulisema ya kwamba your body is a slave of the mind, Na hiyo mind ambayo ina conduct au inauendesha mwili wako ni subconscious mind. Kwa hiyo chochote ambacho kipo kwenye subconscious mind kinafanywa storage, lakini pia mbali ya kufanywa storage kinafanywa processing. Na hapa ndiko tunapokuja kwenye laws mbalimbali, kwa mfano law of vibration. From the law of vibration unaenda kwenye law of attraction. Sasa tutazungumza hivyo baadaye zaidi, lakini cha msingi kuelewa kwamba idea inapoingia kwenye subconscious mind inafanyiwa storage, na ikifanywa storage inaenda kufanyiwa processing, kwa maana kwamba sasa mwili wako unakuwa na uwezo wa kufanya matendo kutokana na taarifa ambazo umejaza kwenye subconscious mind. Kwa hiyo the way you are today ni kutokana na taarifa ulizozijaza kwenye subconscious mind. Matendo unayoyafanya leo ni kutokana na jinsi taarifa ulizozijaza kwenye subconscious mind. Ngoja nikuulize kwa mfano, wewe unaitwa nani? Je, hilo jina ambalo unalo wewe umejuaje kama unaitwa hivyo? Wengi wanasema amenipa baba, amenipa mama. Unahisi hilo jina ulivyopewa ulipewa kwa manufaa yako au ulipewa kwa manufaa ya mtu mwingine? So far wengine wana majina ambayo wangepewa nafasi ya kuamua kama wanahitaji au hawahitaji, wangeyakataa majina yao. Kwa maana ya kwamba majina ambayo ulipewa, ulipewa kwa sababu mzazi alitoa kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Lakini pia hebu angalia kuhusu kabila lako. Wewe ni kabila gani kwa mfano? Umejuaje kwamba wewe ni kabila hilo ulokuwa nalo? Utagundua kwamba uliambiwa pia na mzazi wako kwamba wewe ni kabila fulani. Imagine umekuwa katika mazingira ya porini, ungeulizwa kabila, ungesema ni kabila gani? Lakini maswali ambayo unauliza ama unaulizwa ni kwa sababu ya taarifa ulizokuwa nazo kwenye subconscious mind. Kuna kitu ambacho kikubwa nitaenda kuzungumza kinaitwa suggestion, na hiki ndio tutafunza nacho mada kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia, utajifunza mambo mengi sana kutokana na hiyo suggestion.